Ndugu zangu, katika kisa kimoja kimesimuliwa na Abi Huraira radhiallahu anhu, bwana mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, kuna riwaya zingine zinasema walikuwa watu wawili. Allah subhanahu wa ta'ala ameangalia mizani zao, amekuta mizani za kheri na mizani za shari, mizani za shari zimezidi uzito, mizani za maasi zimezidi uzito. Akawaamrisha malaika wachukue wakatumbukize katika moto wa Jahannam. Mmoja katika wale wawili akawa anaangalia kila akipelekwa, anaangalia nyuma hivi, anaangalia nyuma, yani kama kuna kitu kasahau au haamini. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia, mrudishe, mbona unageuka geuka? Je, umekuta katika mema yako uliyoyafanya hakuna jema ambalo tu hatukuliandika? Sema hapana ya Allah, yote niliyoyafanya nimeyaona. Je, umekuta katika sahaif gazeti lako na kitabu chako cha madhambi malaika wangu wamekuwekea dhambi ambayo hukuifanya? Sema la ya Allah, yote yaliyoandikwa katika madhambi nimeyafanya. Sasa unageuka nini? Kaambia ya Allah, dhana yangu kwako ilikuwa ni kusamehewa, nilikuwekea dhana njema, utanisamehe Mola wangu, lakini naona napelekwa katika moto wa Jahannam, dhana yangu imeanguka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mrejesheni mja wangu, ameniwekea dhana njema, mpelekeni, sio motoni tena, mpelekeni peponi. Subhanallah, mimi kila nikikisoma hichi kisa, kila nikikisoma kinaniathiri. Tumdhanie vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni rahim, anatupenda na tukirudi kwake kwa dhati hawezi kutufanyia chochote kibaya, lakini sheitani anatuweka mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatukatisha tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutusamehe. Lakini mwekee dhana njema Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hata kuangusha hata kuingiza katika moto wa Jahannam. Muda wa kudumu unamdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ni msamehevu.